Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa, na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kufundishana mambo ya crypto. Kama kawaida, katika channel hii tunafundishana kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, mambo ya airdrop, jinsi ya kutumia exchange na triki mbalimbali za kuweza kuzitumia katika masoko mbalimbali ili kuweza kujiingizia pesa kila siku kwa kufanya spot trading na mambo mbalimbali. Sasa kitu kikubwa ambacho leo nataka kwenda kufundisha hapa ni kuhusiana na kuweza kuzichagua au jinsi gani ya kuweza kuzitafiti coin au token nzuri za kuweza kuzifanyia spot trading. Spot trading. Sasa hapa leo nitafanya mfano, nitatumia mfano wa exchange hii ya Binance, lakini kwa kufuatisha, yani kwa kutumia mfano huu kwenye exchange hii ya Binance, basi utakuwa una uwezo wa kufanya utafiti huu kwenye exchange yoyote ambayo utakuwa unaitumia kwa ajili ya kufanya spot trading, hasa kutafuta zile pair nzuri ambazo za kuweza kuzifanyia spot trading, hasa katika kipindi hiki cha bull run. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka nielezee kabla sijaendelea, kama we ni mgeni kwenye hii channel, hakikisha umebonyeza neno subscribe hilo, kisha alama ya kengele, kisha neno all. Maana kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiposti kwenye hii channel. Na pia tayari kama wewe ni subscriber, haya masomo ambayo ninakuwa nayaposti kwenye hii channel yanatoa, yani yanakupa thamani, yanakupa uelewa wote kwenye ufahamu wako, yanaongeza uelewa wote kwenye ufahamu wako, basi usisahau kubonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umelike, na pia unaweza ukacomment. Na pia ukitaka kunitafuta mimi kwa kuweza kusoma zaidi kiundani, kuweza kufundishwa na mimi ana kwa ana, au kufundishwa online ukiwa uko mbali ya mkoa wa Dar es Salaam, labda uko mkoani, uko Mwanza, Shinyanga, unataka kusoma ya mambo, basi namba zangu za simu ziko hapo chini ya hii video description, na hata kwenye hilo bango hapo la kwenye video hiyo utaona namba zangu za simu, unaweza ukanitafuta. Sasa leo nitaweza kuonyesha njia nyepesi tu ya kukuwezesha wewe kuweza kuijua token nzuri ya kuweza kuifanyia spot trading. Kwanza, kitu cha kwanza, mara nyingi tunapokuwa tunafanya spot trading tunatakiwa tuzitafute zile pair ambazo yani hazichukui muda mrefu, yani ikishuka haichukui muda mrefu kupanda, na ikipanda haichukui muda mrefu kushuka. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake kwamba yani inachukua muda mfupi. Kwa mfano inaweza ikapanda ikachukua hata siku 2, siku 3, ikapanda ndani ya siku 2 inapanda inapanda. Umeona eh? Alafu inapokuja kushuka inashuka, na inaposhuka haichukui muda mrefu inakuja inapanda. Hizi ndo zile pair nzuri ambazo ni tunasema hot token ambazo ni nzuri za kuweza kuzifanyia spot trading. Sasa hapa kwenye Binance leo nimeigundua kuna pair moja hii ambayo inaitwa Beta. Hii Beta ni pair nzuri kwa sababu juzi kati tu hapa hii Beta ilipanda sana mpaka kufikia kwenye asilimia 100, na kama watu wanakumbuka ilifika mpaka kwenye mia sijui ishirini, mia na ngapi asilimia hii token ya Beta, alafu ikashuka. Baada ya kushuka leo tena tunaiona ipo kwenye gainers imepanda kwa asilimia hizo. Na hapo ukifanya analysis, ukiangalia hii Beta, ukifanya analysis bado unaiona ipo katika upward trend, umeona bado ipo kwenye upward trend hapo, kama inashuka kidogo, lakini ukiangalia all in all kwamba ipo kwenye nini, kwenye upward trend. Hata ukija kwenye 4 hours hapa utaiona ipo kwenye upward trend, lakini hapo sasa hivi ipo kwenye range market, unaona ipo kwenye range, manake inacheza usawa huu huu, inacheza usawa huu huu, umeona. Sasa inaweza ikawa soko linapokuwa kwenye range, inaweza ikawa ni indication ya kwamba hii labda inataka kushuka au inataka kupanda kwenda juu, umeona. Sasa ndio maana tunashauri kwenye range, kama wale wanaofanya future trading kwenye range hautakiwi kutrade kwa sababu kwenye range utapoteza mtaji wako, umeona. Lakini sisi tunaofanya spot trading, kwa hiyo tunakuwa tunaangalia soko linapo, kama ulikuwa umenunulia maeneo haya, Basi inapokuwa kwenye range kama hapa, kama unafanya spot trading ya muda mfupi, basi ukiona imefika to the maximum mpaka point hii, basi unaweza ukaiuza. Sawa? Alafu ukasubiria iweza kama ipo hapa kwenye range, kama ikishuka chini, basi uisubirie ishuke mpaka to the maximum, alafu uje uinunue tena. Umeona? Sasa hii Beta unaiona ni nzuri hapo ilipo, ipo kwenye range, lakini tukija kwenye daily time frame unakuja kuona kwamba ipo bado kwenye upward trend, imepanda kwa muda wa siku ngapi? Umeona niliwaambia ilipanda mpaka kufikia asilimia ni juzi tu hapa, kwa sababu ukihesabu hizi candle, hii hapa ni leo, hii ni jana, hii hapa ni juzi, maanake leo Jumapili, hii hapa Jumamosi, hii hapa ni Ijumaa, hii hapa ilikuwa Alhamisi, hii Jumatano. Umeona? Kwa hiyo unaona siku hizi za nyuma kuanzia Jumatano, Alhamisi ilipanda sana mpaka huku, alafu Ijumaa ikashuka mpaka maeneo haya, alafu inapanda. Kwa hiyo unakuja kuona hii ni token nzuri kwa ajili ya kuifanyia spot trading, kwa sababu trend yake unaiona, yani inashuka alafu haichukui muda mrefu kupanda. Sasa token kama hizi ukishaziona kama hivyo, ukishaiona hii Beta, unachotakiwa kufanya unakuja unaziweka hapa kwenye favorite zako. Kwa hiyo ukipiga hapo kwenye favorite utaona zile token ambazo mimi nimeshaziweka, ambazo hizi naziangalia kwa ukaribu performance yake, umeona, na hata kinajua hii ikishuka basi ni opportunity ya mimi kuweza kuinunua, umeona. Kwa hiyo maanake zile ambazo unazifanyia spot trading ya muda mfupi unaziweka kwenye nini? Kwenye favorite yako ili uweze kuziangalia. Kwa mfano kama huyu Beta umemwona leo amepanda, kwa mfano alivyoshuka ile juzi ungemnunua mpaka leo ungekuwa kwenye faida. Kwa hiyo utaratibu huu una uwezo wa kuitumia kwenye exchange yoyote, hata kama unatumia gate.io kutrade, basi unaweza ukaangalia ile token ambayo ikipanda, umeona inapanda alafu haichukui muda mrefu, alafu ikishuka inashuka, yani ikishuka haichukui muda mrefu kupanda, na ikipanda inashuka, ikipanda haichukui muda mrefu kushuka, na ikishuka basi haichukui muda mrefu kupanda. Maana kuna token nyingine zinakaa hata wiki, wiki 3, wiki 4. Sasa hizi zinakuwa na low trading volume, trading activities, zile volume, trading volume zake ni ndogo, maanake kwamba inamaanisha kwamba watu hawana yani watu hawapendi kutrade token hiyo mara kwa mara. Lakini unapoona token inakuwa traded, yani wakati fulani unaiona imepanda na wakati mwingine pia unaona inashuka, imeshuka, lakini pia haichukui muda mrefu inakuja imepanda, basi ujue kwamba hiyo token ni nzuri kuifanyia spot trading kwa sababu watu wengi wanaitrade. Umeona kama hapa sasa hivi watu wanainunua hii Beta. Kwa hiyo inavyozidi kupanda thamani, ikifikia to the maximum, watu wanauza kuchukua faida walizoingiza baada ya kupanda thamani. Wakishuka wanainunua tena hivyo hivyo kwa wingi. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuzitambua token nzuri za kuweza kuzifanyia spot trading. Nadhani hapo nimeeleweka kuhusiana na hili somo. Kwa hiyo hii unaweza ukafanya wewe mwenyewe, unakuja tu kwenye zile list ya kuweza kuzichagua token ambazo unaona zinafanya vizuri. Unaweza ukawa unakuja unaangalia kwenye gainers kila siku, nani upo kwenye gainers au nani upo kwenye losers, unaona. Kwa mfano unaweza ukaangalia kwenye losers, ukimwona fulani upo kwenye losers, alafu kesho tena unamuona yupo kwenye gainers, au ametoka kwenye gainers alafu tena anakuja kwenye losers, yani achukui muda mrefu, jua hiyo ni token nzuri ya kuifanyia nini? Spot trading. Sawa eh? Spot trading. Nadhani hapo nimeeleweka wadau, nisome fupi tu ambayo nimeona nilitoe kwa nyinyi ambao, kwa watu ambao wanafanya spot trading ili waweze kujua pair nzuri za kuweza kuzitafuta au kuzichambua pair nzuri za kuweza kuzifanyia spot trading. Kwa hiyo nawatakia siku njema, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni sana. Huyu Beta mnamuona hapo anavofanya.